Ukiingia mikononi mwangu kwa utaratibu huu huwezi kutoka kama nakukuta una dawa.
Kamata mapapa, waigizaji, wasambazaji.
Naitwa Luteni Kanali Milanzi Frederick, ni kamishna wa operation hapa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Niko hapa naongoza hii division katika kuhakikisha tunadhibiti biashara ya dawa za kulevya na matumizi yake hapa nchini. Sehemu kubwa tunashughulika na tunafanya udhibiti wa usambazaji wa dawa za kulevya hapa nchini kwa maana ya supply reduction. Tunadhibiti usambazaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo utakuta tunajikita kwenye kufanya upelelezi kwa maana investigation ya kawaida ya wahusika, watuhumiwa, na mwisho tuna hoji, tuna search watuhumiwa ambao tunawashuku kuwa baada, kwa sababu tunafanya kazi kwa tukiwa tunaongoza na taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo tutawahoji, tutawapekua, tukiwakuta na dawa tunazishikilia, tunazikamata, tunasizi zile dawa na taratibu za kimahakama zinafuata. Na tunafanya mambo yote haya kwa kufuata utaratibu mzima wa ujengaji na uendelezaji wa kesi, maintenance of chain of custody. Kwa hiyo tunajikita katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba ukimkamata mtuhumiwa na vihusika kwa maana ya dawa za kulevya, hautoi nafasi, hautoi loophole kwa yeye kuja kuachiwa na mahakama huko mbele ya safari mara au pindi mnapokuwa mmemkamata na dawa zenyewe. Kwa hiyo ukiingia mikononi mwangu kwa utaratibu huu huwezi kutoka kama nakukuta una dawa. Tunadhibiti sehemu kubwa. Sisi tumeweka nguvu yetu kubwa kwa wasafirishaji na wauzaji wa dawa za kulevya wale wakubwa. Hatuendi kuche, tukikuta mateja tunazoa, tunapeleka kwenye sober house. Mwisho wa siku hata wale wanakuwa ni kisaidizi kwetu kutoa taarifa muhimu. Wapo wanaoshirikiana na sisi, wengine hawako tayari. Tunapeleka sober house, wanapata tiba, kwa sababu tuna kitengo cha tiba hapa na kinga na tiba kinashughulika na hayo mambo. Kwa hiyo wanageuka kuwa rafiki zetu, tunaenda nao vizuri, wanatusaidia kupata taarifa muhimu kwa ajili ya kusambaratisha hii mitandao yao wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tumejitahidi, na kama ukifuatilia kwa karibu utagundua kwamba sehemu kubwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini tumejikita sana kwa wale wauzaji wakubwa wenye nguvu, wenye mitandao, wenye uwezo wa kutoa dawa kule Mashariki ya Kati huko, wanatoa dawa Pakistan, wanakuja dawa wanatoa Iran, wanaleta mpaka kwenye bahari ya Hindi huku njia ya kusini, Southern Route. Kwa hiyo lakini maeneo hayo yote Mungu ni mwema, tumejipanga na tuna uwezo, tumejaliwa kuwa na uwezo, serikali imetuwezesha vizuri sana kwenye hiyo eneo. Ni changamoto kwamba hawakati tamaa, lakini tutawamaliza. Kama wataendelea, tutawafikia wote moja moja, kwa sababu sisi tumeweka nguvu kubwa kwa wauzaji wakubwa, na wengi tuliofanikiwa kuwakamata wakiwa na dawa ni wauzaji wakubwa. Kwa hiyo inatupa sisi nguvu na kujisikia kwamba hii shughuli watanyosha mikono, hatutawaacha. Na tunashukuru kwamba mbinu wanazozibuni mpya na sisi tumo humo humo, kiteknolojia tuko vizuri, tuko juu. Kwa hiyo mtu hata akisafiri, tuna mtandao mkubwa kokote atakapoenda, iwe Afrika iwe Ulaya tuna mtandao mzuri, iwe Amerika tuna mtandao mzuri. Kwa hiyo hakuna sehemu salama ambayo muuza dawa anaweza akatoroka, na tukajithibitishia, tukajihakikishia kwamba yupo kwenye mtandao, wenzie tumewakamata wana dawa akasema na fulani yumo, hawezi kwenda kokote. Labda afukue huko akajichimbie huko chini ya ardhi, awe na nyumba isiyojulikana na mtu yeyote. Lakini kwa kasi ilionayo tunaenda vizuri. Ujumbe tunaopenda kuwafikishia Watanzania ni kwamba huu ni wakati wao sasa, wanatakiwa wabadilike. Tusiishi na tusifanye mambo yetu kwa mazoea, tufuate utaratibu, na mambo yanayotarajiwa kufanywa na binadamu mwenye akili timamu ni mambo yale sahihi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Watu waweke nguvu kubwa kwenye uzalishaji mali, shughuli za kuzalisha mali, hasa vijana wa kike na wa kiume. Hii biashara ya kubeba, kugeuzwa mapunda na watu ambao hawagusi wala hawatumii hizo dawa. Wewe ndio una meza, wewe unabeba mzigo, unakamatwa, tunakufunga miaka 30, unakutwa na dawa nyingi, unafungwa maisha. Ni hasara kwa mhusika, kwa maana aliyekamatwa na hizo dawa ambaye ametumwa kama mbebaji, Punda anatumika kama punda, anabeba mzigo ambao hauna tija kwake, anaambiwa atapewa pengine dola 2,000, wakati mwenzako ana kilo 5 za dawa akiuza anapata hela nyingi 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 sana. Hasara inakuwa kwako wewe uliyebeba, na pengine hizo dola 2,000 hutopata. Hata ukifikisha mzigo utaishiwa. Tuna rekodi nyingi tu za watu kuja kulalamika kwamba wamedhulumiwa. Kwa hiyo ipo tatizo hilo, wajiangalie. Zipo shughuli nyingi nzuri za kufanya zenye kuleta mafanikio, zenye kuleta faida, zitaboresha maisha yao, lakini sio biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo nawashauri vijana wasikubali, wasithubutu kubeba, wasithubutu kusafirisha dawa za kulevya wala kutumia. Ni hasara na ni mateso makubwa kwao.